Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwa hapa Tanzania ukizungumzia watu wanaotumia mitandao ya kijamii ipasavyo, wanaotumia mitandao ya kijamii sana sana, wanaotumia mitandao ya kijamii kila kukicha, basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada GIGYMONEY. Sasa maana yake kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hawa ndo wadau wa kuweka maoni yao. Kina GIGYMONEY, kina Baba Levo, kina Mwijaku ni watu ambao kiukweli waishatengeneza mashabiki wengi sana kupitia mitandao ya kijamii. GIGYMONEY tunafahamu ni msanii na ametumia mitandao ya kijamii kiukweli kufanya mambo yake, kupromote muziki wake na vitu kama hivyo. Na tunafahamu kwenye hili bifu la Paula pamoja na Rayvanny, kiukweli siku ya jana ilikuwa ni story kubwa sana mitandaoni. Watu wengi wameweza kuweka maoni yao mbalimbali, na sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba GIGYMONEY OG, mwana mitandao mwenyewe, ameweza kuliona pia hilo bifu na ameweza kuingilia kati. Sasa kitu ambacho GIGYMONEY yeye ameweza kukizungumzia ni kuhusiana na bikra ambayo Paula anadai alitolewa na Rayvanny. Bikra ambayo Paula alidai kwamba alitolewa na Rayvanny na anajuta kwa nini alikubali bikra yake itolewa na mtu mpumbavu malaya kama Rayvanny. Paula ndivyo anavyoandika hivyo, sio maneno yangu jamani. Sasa Paula kitu ambacho alikiandika siku ya jana ni hiki hapa, ambapo alisema tu kwamba pumbavu kabisa, tena nilikuwa nasubiria uongee wewe Rayvanny, yani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndo umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikira yangu, ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu, wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifata ukisema image yako isitumike. Uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza tu. Anasema kwamba mama kwamba nyamaza tu, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo umenipa kazi ya kuwaonesha watu mimi siko hivyo wanifikiriavyo. Kwa huu ulikuwa ni ujumbe wa Paula, anadai bikira yake anajuta kumpatia Rayvanny. GIGYMONEY akaja akaandika kupitia akaunti yake Instagram ambapo anasema bikra, bikra, bikra gani tena nyie? Nipo studio naandaa album, kuna nini huko? Anasema bikra, bikra ni nini? Imetolewa wapi? Ipoje? Nataka majibu tafadhali. Na kwa nini mtu uchukue bikra ya mwenzio kirahisi hivyo? Mrudishiane kila kitu jamani, mkiachana msichambane. Nasikia hapa moto huku. Anasema wasipelekane polisi tu, enjoy. Akasema kwamba akaweka emoji ya kushukuru na kusema amen. GIGYMONEY haya alisema kwamba bikira yake alitolewa na Alikiba. Alidanganywa na Alikiba kwamba bwana, nitakupa duka moja Kariakoo pale, kwa sababu kipindi hicho kina Alikiba ndo wafalme pale Kariakoo. Sasa akamwambia nitakupa duka moja, nitakufungulia duka na nini, unajua zile. GIGYMONEY akakubali kumpa bikira yake Alikiba. So hapa Paula pia naye amekubali kumpa bikira yake Rayvanny. So GIGYMONEY anasema bikira gani tena? Huyu akaja akasema kwamba kuna bikira sikio, ukikutana na demu wako masikio yanatoka usaa, ndo aliyomtoa Paula. Kuna bikira masikio ukikuta demu wako masikio yanatoka jamani. Kwa sababu kwamba nilikuwa nataka hata mimi kushangaa bikira gani tena. Kwa sababu kwamba nimejaribu kuvaa viatu vya P-Funk majani, miguu yangu imevimba. Akaja akasema kwamba vua viatu hivyo vinabana sana. Vimewashinda wenye navyo, wewe utaweza? Kwa sababu kwamba nimecheka ila watu mna maneno jamani. Akaja akasema hapo kwenye bikira ndo panatufanya wengi tusilale, inabidi tupate majibu kabla ya saa 6. Kwa sababu kwamba Rayvanny kumbe ndo alikata utepe wa mdogo wangu aisee, sijapenda. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nimeshangaa Paula na bikira wapi na wapi. Kwa sababu kwamba dunia ni ile ile, Mungu bado kwamba Mungu wangu bando langu lisikate tu. Akaja akasema kweli arudishe bikira yetu, bikira ya watu. Mwingine pia akaja akasema Kwanza tuanzie hapo kwenye dunia yote kumuona yeye ni malaya. Dunia wichi, dunia ipi ambayo Paula anaizungumzia? Eti dunia yote inamuona yeye malaya. Kwa sababu kwamba movie bila connection hainogi. Kwa sababu kwamba si ndo hapo, mbona kama hana toka darasa la 3B. Jamani, mnatuvuruga, kwani bikra ni nini? Bikra ni kitu gani bwana? Hebu mtueleze vizuri ili tuweze kufahamu, kwa sababu mimi na GIGYMONEY wote hatufahamu vizuri. Jamani, watu wanadai eti bikra ya Paula ilitoka akiwa darasa la 3B. Mwingine pia akaja akasema kwamba bikra itafutwe na iletwe hapa na majibu yapatikane kabla ya saa 7 usiku leo. Kwa sababu kwamba hili naolo GIGYMONEY tunamjua akae kwa kutulia leo mwanae yeye alivyotumiwa na Alikiba anaongea nini? Mwingine pia akaja akasema huyu ndo refa. Huyu ndo refa sasa tu ataumaliza mpambano. Kwamba GIGYMONEY bwana ndo kazi yake hiyo, ndo refa mwenyewe, ataumaliza mpambano. Kwa sababu kwamba Wanyakyusa wenzangu tuandamane. Huyu mtoto anazungumzia bikra gani tena na bikra ndo nini? Anasema kwamba tubomoe, nauliza nani anaweza kulicheza. Okay. Sagarumba au nini? Yakaja akasema kwamba linapenda attention hili nalo. Kwamba GIGYMONEY bwana anapenda attention kweli kweli. Kitu kidogo tu tayari kashaingia ndani. Kitu kidogo tu tayari kashaingia ndani. Penda attention kweli kweli, lakini ndo kazi yake. Mtu wa mitandao, kwa hiyo si mbaya. Naona bwana anapenda attention kweli kweli kama chakula. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupata nazo daily.